Nafasi ya kuzitazama kupitia E-News pekee. Dane bana. Rhino ni mmoja wa wasanii kutoka The Mafik. Sawa, amesema kwamba for now ameamua kudedicate time yake kusaidia wasanii wanaochipukia, wasanii wachanga, but hana taarifa zozote za kwamba eti mkataba kati ya The Mafik na Kwetu Studio ni Msafiri, sawa, umevunjwa. Yani hizo taarifa yeye hana. Mwanasikia sikia tu, but maelezo zaidi amenyosha kupitia E-News.
Oh, Mungu umeutoa wapi mzee?
Mimi ni mtu wa Mungu Mungu kila.
Watu wanakuonaga unavimba sana, mbona umekuwa mpole?
Sio upole. Mi kuvimba mimi si vimbi. Mi niko hivyo. Lakini kila mtu ananena kwa tabia yake. Sasa hivi niko kwenye kipindi ambacho lazima nielezee watu wanielewe kwa nini mimi nachukua vijana wa watu nakaa nao. Ni kwa sababu wao hawana kabisa.
Na inabidi uwe mpole ili uonekane angalau una maadili.
Of course lazima kuna character lazima uivae watu waone unafanana na shughuli unayokuwa unafanya. Lakini
Kule kuvimba umeona siko.
mimi navimba, mimi kuvimba mimi sio kwamba navimba eti mimi ndio nilivyo. Yaani mtu kama wewe unavyonizoea Tina, tulivyozoeana, sio kila mtu atanizoea vile. Kuna wengine wananiona kwamba jamaa hapendi kuongea na watu, lakini naongea hivi ili mtu anisikilize kwa umakini kwamba anamaanisha nini. Huyu kijana nilimchukua si kwamba mimi na uwezo wa kubadilisha maisha yake, lakini ile hustling anayoipata akiwa mtaani, kwani asije akaifanya akiwa mimi nimempatia sehemu ya yeye kutulia. Shida yake ni studio, shida yake ni nini? Basi mimi nimemchukua kijana kwamba wewe shida yako si studio, shida yako si record si na nini. Okay, njoo kaa hapa, studio hii hapa, record.
Hatuvimbi tena.
Mimi
Tunaishi na wana.
kuishi na wana lazima. Kwa sababu gani? Mimi naishi nao tu muda mrefu.
Maisha yamebadilika.
Mimi ni kaka yao, wananijua vijana wengi hata ambao wametoka pia kwenye game wanajua mimi
Show ulizofanya ndo zinakufanya una hela ya kuendeleza maisha ya baadhi ya watu.
amna, ni mipango tu mikakati ya maisha yangu.
Lakini pia show zililipa.
Show zililipa, ndio maana tunalea na watoto wawili. Watoto wawili ni mwaza vipi?
Na umekuwa baba, umetulia. Ah, Rhino umekuwa kweli.
Of course maisha lazima yabadilike, lakini ni wakati sasa nina slogan yangu inaitwa no more jokes. Hii sura yangu inaonyesha kwamba mimi nina masiara. Kwa hiyo no more jokes, no more jokes, hatuna
Ule utani mwingi ule. Ule kuvimba kwingi kule.
kuvimba kwingi lazima.
Eh bwana, tuna show. Msafiri kaniambia kavunja mkataba na nyie The Mafik, lakini pia hatuoni kazi zenu za pamoja. The Mafik imekufa.
The Mafik zipo na kazi zake zipo.
Mmevunja mkataba na Msafiri eh?
Mkataba na Msafiri mimi sijapata hizo taarifa, lakini kama
Kaniambia umeisha, mwaka wenu umeshaisha pale.
kwa mwaka kuwa umeisha wa makubaliano ni sawa, lakini hatujakaa sisi kama timu na kuzungumza.
Kwa hiyo bado unatambua kwamba uko Kwetu Studio.
Yeah, mimi niko Kwetu Studio.
Mkataba wako haujaisha.
Kwa sababu mimi na Msafiri hatujakaa na kusema kwamba Rhino mimi na wewe hatufanyi kazi. Kwa mimi ni Kwetu Studio nafikiri.
Yeye amewafuta kazi juu juu.
Sasa I don't know.
Kaniambia hii news sasa hivi anadili na Lina, The Mafik tulishamalizana.
Sasa kama yeye amesema then mimi nitafuata sasa anachokisema yeye. Lakini mimi Rhino nilikuwa sina mamlaka ya kutangaza kwamba nimemaliza mkataba na Traveler au la.
Kwa sababu alikuwa hajakuambia.
Sababu mimi na yeye hatujazungumza kwamba we done.
Habari yake umeipokeaje kusema kamaliza na nyie juu kwa juu?
Mimi ni mfanya biashara wa muziki. Ni habari ambayo I don't know, siwezi kuijudge kwa sababu sijazungumza naye. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sipendi kuchukulia vitu juu juu na siwezi kulizungumzia hilo mpaka yeye ambapo ataponielezea kwamba Rhino ni kwa sababu ya ABCDFG.
Lakini mpaka sasa hivi wewe na Kwetu Studio bado mnaendelea.
Mimi nafanya kazi na Kwetu Studio. I don't know sasa kama Kwetu Studio amesema kwamba afanye kazi na mimi bila mimi kunipa taarifa, hizo ni vitu zingine ambavyo labda nitajua nyuma ya pazia.
Mmeiua The Mafik, mbona kila mtu anatoka kivyake?
Tulikuwa na mkakati na tulisema kabla hata hatujakuwa The Mafik wa leo, tukiwa watatu tuliwaambia kwamba itafika time tutafanya kazi individual kuhakikisha kwamba The Mafik imenizalisha Rhino, imemzalisha Madai, imemzalisha okay Mbalamwezi, rest in peace my brother. Na nyinyi sasa Rhino mnafanya nini? Kwa sababu ukubwa ambao watu wanautaka sisi tumefanya. Sisi ni watu wa kwanza ambao tumeita na masaa 24 Tanzania hii hapa. Tumemrudisha Ruby kwenye game sisi The Mafik.
So
Tumemtoa Z nani many The Mafik tuko na tulisema The Mafik ni taasisi kubwa sana ambayo haiwezi kufa, hata kama mimi au Madai au Mbalamwezi ambaye hayuko, haiwezi kufa.
The Mafik haijafa. Tutegemee kuna siku tutaona pia kazi zenu za pamoja.
Hiyo ni lazima, sio kitu cha kuomba.